Mimi nimekaa katika medani za football muda kidogo, na najua na nyinyi mnajua nimeshakaa na viongozi wengi. Miongoni mwa wenye viti wenye busara, hikma na fikra pana ni Dr. Mshindo Msolla. Ana uelewa wa football katika level ambayo si wenye viti wengi wanayo, kwa sababu ya historia yake na mchezo huu murua kabisa, na ana ukomavu wa kifikra na anajua majukumu yake. Yeye na kamati yake ya utendaji kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na Ghalib Said Mohamed pamoja na timu yake ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, hawa kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuwapa furaha wananchi. Juzi kuna mmoja bwana, mbona Dr. Msolla sijamuona kwenye basi la wazi? Nyie duniani mshawahi kumuona rais gani wa taasisi wa klabu au mwenyekiti wa klabu naye kwenye basi la wazi? Nataka baadaye maka angepanda mule wakisema hii Yanga mfaa kituko, wamweka mwenyekiti mule. He? Halafu nyinyi bahati mbaya wengi hamkuwa kwenye basi. Labda watu wa Azam kama partners wetu walipanda kurekodi ya matukio kama walipanda mule ndani, basi ile na gorofa ujue. Sasa nyinyi mnaona pale wa juu, mule chini mtipwe wa wachezaji. Mimi nimetoka hoi. Kuja mchezaji kavua shati akupiga ngumi kwa furaha, huyu akuzomea, huyu akushangilia, huyu. He? Watu wana vibe mule ndani, ukamweke Dr. Msolla mule. He? Mnataka mtucheke baadaye, sio? Hatuwezi kufanya kosa hilo. Tunajua nini tunachokifanya. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa na kamati yake ya utendaji, wanakaribia kumaliza muda wao, lakini tutawashukuru zaidi wakati wa mkutano mkuu. Lakini waombe wana Yanga, Dr. Msolla anahitaji zaidi ya heshima ambayo tunataka kumpa. Yaani tutafute namna ya anapoondoka madarakani aone kwamba nilichokifanya katika miaka yangu ya uongozi kina recognition kutoka kwa klabu hii, na ndicho tunachokitarajia. Anamaliza muda wake na kamati yake wakiwa wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ubingwa wa ligi kuu. Mungu akiwajalia wanaenda kumaliza unbeaten. Mungu akiwajalia wanaenda kushinda FA. Unataka nini? Hongereni sana Dr. Msolla na timu yako nzima, kamati ya utendaji. Lakini pia hapa tusiache kuwashukuru TFF na bodi ya ligi, wamejitahidi. Kusema ukweli wamejitahidi sana. Ratiba mwaka huu, kwenye ratiba nyinyi mmekuwa mashahidi jamani. Viporo vile vilivyokuwa baadaye mtu ana viporo 9 na viporo 8, TFF safari hiyo wamejitahidi sana. Na bodi wanastahili pongezi. Malalamiko yamekuwa machache. Yako malalamiko katika eneo la referees na nini, lakini naamini bado wataboresha. Unajua huwezi kupata kitu chote kikawa kimekaa vizuri. Sisi tunachoomba waboreshe eneo la waamuzi kwa msimu ujao. Bado kuna changamoto sana msimu huu, lakini angalau kadri miaka inavyozidi kwenda, zile uboreshaji kwenye eneo la referees lina na nimeona